Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unapopitia kipindi kigumu, unaweza kusema, Mungu, sipendi hali hii, inanitia uchungu. Lakini nitakuwa na furaha hata hivyo, kwa sababu najua nitafaidika na hali hii. Nitafaidika na hali hii. Nitakomaa zaidi. Nitakujua vyema zaidi hali hii itakapokwisha kuliko jinsi nilivyokujua hapo awali. Nawahimiza mseme maneno hayo kwa sauti. Itakuwa vizuri kwenu kusema, hali hii ni ya kutia uchungu. Mungu, naumia. Na kimwili singependa kuwa katika hali hii. Lakini najua una mpango na najua utafanya kazi nzuri ndani yangu, na wakati unaofaa utakapofika utabadilisha hali yangu. Je, naweza kuwafanya mwanze kufanya hivyo, kusema mambo kwa sauti? Na unapofanya hivyo, unapotamka maneno kwa sauti jinsi ambavyo Mungu anataka uyatamke, yani kulingana na neno lake, hiyo itabadilisha hisia zako na itabadilisha fikra zako. Au waweza kuketi tu hapo na uenende jinsi unavyohisi na unavyofikiria. Hebu tuende katika Petro wa kwanza mlango wa 3. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike kwa ajili ya pingamizi zao. Mjapoteswa kwa sababu ya haki. Sasa hiyo inafanya kichwa changu kifanye tik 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 tik. Kuna kitu hakiko sawa hapa, kuna kitu hakiko sawa hapa. Nikifanya kile kilicho sahihi napaswa kupata matokeo mazuri. Nikifanya kile kilicho sahihi napaswa kubarikiwa. Anachosema ni kwamba utabarikiwa, lakini utabarikiwa kwa kiwango cha juu zaidi. Nafikiri kitu kizuri zaidi kinachoweza kutokea maishani mwetu, nilimwambia Dave jambo hili wiki iliyopita, nilimwambia kitu kizuri zaidi ambacho Mungu anaweza kutufunza ni kuwa na furaha wakati mambo hayatuendei kama tunavyotaka. Katika Mathayo mlango wa 5 kuna mahubiri maarufu yaliyotolewa na Yesu kwa jina Hotuba ya Mlimani au Mahubiri ya Heri. Mahubiri ya heri. Napenda kuyaita mahubiri kuhusu kuwa na mtazamo sahihi. Yaani mitazamo tunayopaswa kuwa nayo ikiwa tunataka kuwa na furaha ambayo Mungu anasema tunaweza kuwa nayo. Basi tafadhalini hebu tuangalie Mathayo mlango wa 5 kidogo. Heri na Biblia ya Amplified inatuambia maana ya kubarikiwa. Nikisema Mungu akubariki, maana yake ni kwamba uwe na furaha, uwavutie wengine, uwe na ufanisi wa kiroho na uridhike maishani mwako. Napenda kuridhika. Na uwe na kibali cha Mungu na ukombozi, haijalishi unapitia hali gani maishani. Oh, mambo mazuri hayo. Hebu tuiangalie tena. Heri. Nikisema Mungu akubariki, kile ninachomaanisha ni kwamba nataka uwe na furaha, uwe na furaha kiasi kwamba uwavutie watu wengine, na nataka uwe na ufanisi wa kiroho. Mmegundua haizungumzii akaunti yangu ya benki. Uwe na uzima, furaha na kuridhika, na uwe na kibali cha Mungu na ukombozi wake, haijalishi unapitia hali gani maishani mwako. Je, niwaambie siri? Nafikiri huwa tunatumia muda mwingi tukiomba maombi ambayo Mungu hana haja nayo. Nafikiri huwa tunazungumza naye sana kuhusu vitu tunavyohitaji na watu ambao wanahitaji kubadilika ili tuwe na furaha. Nyongeza za mshahara, majumba makubwa zaidi, magari mapya, kuolewa au kutaka kutoka katika ndoa na kadhalika. Na nataka niwape changamoto ya kwamba mwanze kuomba kwa njia tofauti. Amka kila siku na useme, Mungu, najua sawa na mtu mwingine yeyote, natumai kila kitu kitaniendea vizuri leo. Lakini kama haitakuwa hivyo, naomba wakati huu kwamba nitasalia imara na nitakuwa na furaha kama ile ninayoweza kuwa nayo kama mambo yangeniendea kama ninavyotaka. Je, umewahi kufikiria kuomba kwamba uweze kusalia imara wakati mambo hayaendi kama unavyotaka? Niliomba hivyo jana na leo, na huwa naomba hivyo mara kwa mara.
Sisi sote hutaka kuwa na vitu fulani na hakuna makosa na jambo hilo. Sisi ni wanadamu na mara nyingi Mungu hukupatia kile unachotaka. Lakini kupitia uzoefu wetu wa maisha, sisi sote tunajua kwamba si kila siku mambo yataenda kama tunavyotaka. Katika safari zetu za huduma, tumepitia mambo mengi katika uzoefu wetu wa kuishi katika hoteli. Na mtu anaweza kufikiria kwamba kwa vile nimefanya kazi hii kwa miaka mingi na nimeishi katika hoteli nyingi, basi Mungu anaweza kunipa kibali ili niweze kuishi katika hoteli ambapo kila kitu kinafanya kazi vizuri. Lakini hapana. Mara nyingine tena hapa Albany, niliingia hotelini Alhamisi. Kwa kawaida nikifika mjini Alhamisi napenda kusoma na nilale kidogo na nijitayarishe kwa Alhamisi usiku. Watu waliosafisha chumba changu waliacha pazia zote wazi na jua lote likaingia chumbani, na hapa kuna joto lisilo la kawaida msimu huu. Kwa hivyo hata kiyoyozi hakiwezi kupunguza joto, kwa hivyo sikuweza kulala. Nilijaribu kufungua maji kwenye sinki na kichwa cha mfereji kikang'oka na kikabakia mkononi mwangu. Sinki ya bafu yangu ilikuwa imeziba. Ikijaa maji ilinibidi nifungue mfereji na ningoje mpaka maji yote yaende ili niweze kufungua mfereji tena. Alhamisi usiku saa 6:30 usiku, mtu mmoja alijaribu kuingia chumbani kwetu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametumwa kukusanya hanga za nguo kutoka kwa vyumba ambavyo havikuwa na watu. Na tulikuwa tumefunga mlango wetu, na alipousukuma ulitoa kelele kubwa, na Dave akaruka akaenda mlangoni akamuuliza, unafanya nini wewe? Unataka nini? Wewe ni nani? Na mtu huyo akasema, nilifikiri chumba hiki hakina watu. Basi bila shaka wakati huo tulikuwa tushaamka na tunashindwa. Huwa tunamwambia mpokezi asielekeze simu zozote chumbani kwangu, na nina uhakika mnaweza kuelewa hiyo, kwa sababu huwezi kujua ni watu wangapi wanaweza kutaka kunipigia, na huenda wakapiga mara nyingi bila kujua kwamba nahitaji kupumzika na kusoma. Na basi nilikuwa nalala Ijumaa, kisha simu ikaanza kulia. Kisha jana tuliporudi hotelini baada ya mkutano, jamani, mngefurahia kuona yaliyotokea. Afadhali tungepiga picha. Tukio hili tufanyikia sana, siwezi kuambia limetufanyikia mara ngapi. Kadi yetu ya kufungua mlango ilikuwa imebadilisha, kwa hivyo hatukuweza kuingia chumbani kwetu. Ingawa bado unalipia chumba, huwezi kukiingia. Basi kuna mtu aliitwa ambaye alikuwa na funguo, lakini hata hiyo yake haikuweza kufungua mlango wetu. Basi mimi, Dev na msaidizi wetu tulikuwa tumeketi sakafuni katika sehemu ya mapumziko baada ya kuwa hapa tukiendesha mkutano wa ajabu na watu wakatupigia vifijo na makofi. Nafikiri ni njia ya Mungu ya kukukumbusha wewe ni nani na mahali ulikotoka. Ni keti hapa kwenye kiti hicho hapo ambacho ni sakafu chafu, na uwe na subira na wewe mwenyewe ufuate mafunzo unayofunza watu katika mikutano hii. Jamani sasa. Lakini unajua Biblia inasema ikiwa nitapitia hali kama hizo na nisibadilike, basi nimebarikiwa sana. Kinachotokea hasa ni ukiweza kufanya hivyo, mtazamo wako unamhubiria shetani ujumbe huu. Umeshindwa shetani, mara nyingine umeshindwa kuniangusha. Heri walio maskini wa roho, walio na mtazamo wa unyenyekevu. Heri wale wanaoshikilia mtazamo mzuri hata wakihuzunika, kwa sababu watafarijika. Heri wenye upole, wenye mtazamo wa kuridhika. Unajua, mtu asiyekuwa na upole ni mwenye kiburi na maringo, na daima huwa anaona anastahili kuwa na zaidi ya kile alicho nacho.
Lakini mtu mwenye upole huwa na shukrani kubwa kwa kitu chochote, hata kiwe kidogo vipi, ambacho Mungu au watu wengine wanamfanyia. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Hao ni wale wenye mtazamo wa uadilifu, daima wanataka kutenda kile kilicho sahihi. Heri wenye rehema, wana mtazamo wa msamaha. Oh, hilo lisikutatize, hata mimi hufanya makosa mengi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi. Heri wale wanaotia juhudi za kuwa na amani katika nafsi zao wenyewe na baina yao na wengine. Na heri wale wanaoteswa kwa ajili ya haki, wanaoshikilia mtazamo wa uadilifu, haijalishi na wagharimu nini. Baadhi ya watu huzingatia uadilifu mpaka wanapokumbwa na matatizo, kisha wanaamua hataki kuzingatia uadilifu tena. Unajua, tunaona kundi la watu katika Agano la Kale tunawaita Waisraeli kwa sababu ni watu wa taifa la Israeli, na walikuwa watumwa kwa miaka mingi nchini Misri, na walimlilia Mungu kwa dhati, na Mungu akawatumia mkombozi Musa. Ilikuwa ni baada ya Musa kuishi nyikani kwa miaka 40 ili atayarishwe vilivyo kwa jukumu hilo. Jamani, sasa ngapi kati yenu walikuwa hapa jana usiku? Sawa, na aliwaongoza kutoka utumwani. Mungu alitekeleza miujiza mikuu, alitengeneza njia baharini, kiamsha kinywa chao kilianguka kutoka angani kila asubuhi, miujiza mingi ya ajabu, maji yalitoka kutoka kwa mwamba, miujiza ya kila aina. Lakini Biblia inasema walizunguka na wakazunguka jangwani kwa miaka 40 wakijaribu kumaliza safari iliyopaswa kuwachukua siku 11 peke yake. Na nafikiri baadhi yenu hapa ni jamaa za watu hao. Bila shaka najua walikuwa jamaa zangu wa karibu. Na walifikiri kwamba tatizo lao lilikuwa maadui wao. Wahiti, Wayebusi, Waperizi, unajua hao maadui wao wote. Na daima huwa anasema kwamba sisi pia tuna maadui wetu, huenda ni wakubwa kazini, majirani wabaya, maumivu ya mgongo. Haijalishi unawaita nini, sisi sote tunao. Na huwa tunamlaumu shetani na tunalaumu hali zetu za kimaisha na tunalaumu watu wengine. Lakini kama nilivyosema katika ibada ya jana asubuhi, naamini ni wakati wa kuwajibika kwa ajili ya furaha yako wewe mwenyewe. Wacha kumpa mtu mwingine wajibu wa kukufanya uwe na furaha. Ikiwa unataka kuwa na furaha, kuwa na furaha. Ikiwa unataka kuhuzunika, hakuna mtu atakayeweza kukuzuia kufanya hivyo. Nilikuwa na mtazamo mbaya sana hapo mwanzoni katika ndoa yetu kwa sababu nilikuwa nimedhulumiwa vibaya sana nikiwa mtoto, na nilikuwa na mtazamo hasi na sikuamini watu na kadhalika. Na unajua, kama mume yeyote mzuri, kwa muda Dave alijaribu kunifanya niwe na furaha na alijaribu kufanya hiki na kile, na baada ya miaka 2 au 3 aliniangalia siku moja na akasema, unajua nini, nimeona kwamba haijalishi nitafanya nini, hutakuwa na furaha, kwa hivyo nimeacha kujaribu. Utakapoamua kuwa na furaha, niambie. Je, naweza kuambia siri? Baadhi yenu mko katika uhusiano na watu ambao mnapaswa kuwaambia vivyo hivyo, kwa sababu mmekuwa mkijaribu kuwafanya wawe na furaha kwa muda mrefu wa kutosha, lakini hao wameamua hawatakuwa na furaha. Kwa hivyo mnajipata mnashiriki katika tatizo lao, na furaha yako inategemea furaha yao, na mnahitaji kufanya uamuzi na mseme, nitakuwa na furaha, wewe fanya utakalo. Amen. Na hapo mwanzoni watakasirika, lakini huenda watabadilika. Hiyo ni mojawapo ya vitu vizuri zaidi ambavyo Dave alinifanyia, kwamba hakuniruhusu nidhibiti furaha yake. Kwa nini umetumia miaka 40 kumaliza safari ya siku 11? Tatizo halikuwa maadui wao, ilikuwa mtazamo wao. Walimlaumu Musa, walimlaumu Mungu, walikufa moyo kwa urahisi, walifadhaika kwa urahisi. Hawakuwa na subira. Daima walifikiri wanastahili kuwa na zaidi ya kile walichokuwa nacho. Hawakuwa na shukrani kabisa. Unajua, tukifanya kile kilicho sahihi, basi hatimaye tutapata matokeo yanayofaa. Huwa nashangazwa sana na watu ambao hawataki kufanya kile kilicho sahihi, kisha wanakuwa na mtazamo mbaya dhidi ya watu wengine ambao wamebarikiwa kwa sababu walifanya kile kilicho sahihi.
Unajua, hatimaye nilichoshwa na watu ambao wananionea wivu kwa sababu ya hiki na kile na hiki na kile na mengineo. Na hatimaye nilianza kufikiria, unajua nini? Usitake cha mtu mwingine ila ikiwa uko tayari kufanya kile alichofanya ili apate kile alicho nacho. Mwanzo mlango wa 4, Kaini na Habili. Lakini Kaini, hebu tuanzie katika mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini alitoa kazi ya mikono yake, alitoa kazi ya kimwili ambayo kamwe haimpendezi Mungu. Lakini Habili alitoa wazao wa kwanza wa wanyama wake. Sijui sababu zote zilizomfanya Mungu akatae sadaka ya Kaini, lakini na uhakika kwamba hasa ilikuwa ni kwa ajili ya mtazamo wake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Mstari wa 5, akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana, alishikwa na mtazamo mbaya mara moja. Hakuona haja ya kufikiria, sawa, ikiwa Mungu hajafurahia sadaka yangu, basi nini nafanya kisicho sahihi ambacho napaswa kukibadilisha? Halo? Ikiwa mambo hayaendi vizuri maishani mwangu, basi ni nini napaswa kubadilisha? Daima sisi hutaka tu kusema makosa ni yako, makosa ni yako, makosa ni yako, makosa ni yako, makosa ni yako. Yesu alisema mkikaa katika neno langu mtaufahamu ukweli na ukweli utawaweka huru. Lakini si ukweli kuhusu mume wako au watoto wako au wazazi wako au majirani wako ndio utakaokuweka huru. Ni ukweli ambao Mungu atakufunulia kukuhusu wewe mwenyewe. Na naelewa kwamba kuna watu wenye matatizo. Huwa nashughulikia watu wenye matatizo kila wakati. Na bila shaka sisemi kwamba hawahitaji kubadilika, lakini siwezi kuwabadilisha mimi mwenyewe. Mtu wa pekee ambaye naweza kutumai kwamba anaweza kubadilika ni mimi mwenyewe, ikiwa nitamwacha Mungu afanye kazi ndani yangu, na wengine watabadilika ikiwa nitawaombea na niamini Mungu atafanya kazi ndani yao. Sawa, mstari wa 6. Na pengine Mungu angependa kuwanenea baadhi yenu neno hili leo, au nyinyi mnaotutazama kwenye runinga. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Na napenda sehemu hii, walakini yapasa uishinde. Yapasa uishinde. Usilaumu watu wengine, usimlaumu Mungu, usimlaumu shetani. Ukitenda mema utabarikiwa, usipotenda mema dhambi itakuotea mlangoni na ni sharti uipinge na uishinde. Mojawapo ya njia nzuri zaidi, njia rahisi zaidi na nzuri zaidi ya kusalia katika mapenzi ya Mungu ni kudumisha mtazamo mzuri. Baadhi ya mitazamo mizuri zaidi ni ipi? Nafikiri mojawapo ya vitu muhimu zaidi ni daima kuwa na mtazamo wa huruma. Daima kumbuka kwamba umefanya makosa mengi, na watu wengine wanapofanya makosa, hupasi kuwa mkali nao na uwahukumu na uchukue msimamo mkali dhidi yao. Mojawapo ya vitu vizuri zaidi unavyoweza kuambia, ila kama ni hali ambayo inakulazimu utatue tatizo fulani, kitu kizuri zaidi kusema ni hilo lisikutatize. Pia mimi mwenyewe hufanya makosa mengi unayoweza. Na unajua, nimejifunza kuzungumza na watu wanapofanya makosa. Daima huwa najaribu kuhakikisha kwamba narudi kuzungumza nao, nachukua hatua ya ziada. Na hata kama wameomba msamaha, huwa nataka kuhakikisha kwamba nimezungumza nao kwa dhati kiasi kwamba wanafahamu vyema kwamba kosa lao halinitatizi. Hii ni kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kutukosea na aseme nisamehe, kisha tunasema sawa. Na mtu huyo bado ataendelea kuhisi kuhukumika na kutatizika. Ni vizuri kuchukua simu na useme, nataka tu ujue kwamba sitaki jambo hilo likutatize, hasa kwa sababu ya nafasi ya mamlaka niliyo nayo. Najua kwamba watu Wakifanya makosa mbele yangu, pengine wafanye jambo ambalo hawapaswi kufanya, wanaweza kuhisi vibaya sana. Kwa hivyo huwa nachukua hatua ya ziada ya kuwapigia simu na kuwaambia, ni sawa, mimi pia nimefanya makosa mengi maishani mwangu, hilo lisikutatize. Kuwa na mtazamo wa huruma. Na niamini nikisema, sikuzaliwa na mtazamo ndani yangu, ilinibidi niikuze. Unaweza kukuza mitazamo sahihi. Kuna aina mbalimbali za utu. Chanzo cha utu wetu ni hulka asilia tuliyopewa na Mungu, pamoja na mambo yaliyotufika katika miaka ya hapo mwanzoni ya maisha yetu. Hayo yote yanatupatia utu wetu. Hulka yako asilia haiwezi kubadilishwa, lakini utu wako daima unaweza kubadilishwa na kuboreshwa. Mimi daima nitakuwa mtu shupavu, lakini katika ushupavu wangu nimejifunza kutowakosea watu haki. Kwa hivyo kuna utu aina mbalimbali, na kusema ukweli kabisa, baadhi ya watu wataegemea zaidi upande wa kuwa na mtazamo mbaya kuliko watu wengine wenye hulka asilia za aina nyingine. Kuna watu ambao daima wana furaha na ni wachangamfu. Ataegeza gari lake kisha atoke na atasahau mara moja ameliegeza wapi katika sehemu ya kuegeza magari, na kwake hilo ni jambo la kufurahisha. Unajua, utakuwa unachelewa kwenda mkutano na yeye anachekacheka huku akisema amesahau mahali alipoegeza gari lake, na wewe unasema jamani, mbona usiwajibike na uwe kama mtu mwenye ubongo kichwani? Basi nitawaambia, kuna watu ambao kwa kawaida ni wenye furaha na wachangamfu na ni rahisi kwao kuwa na mtazamo mzuri kila wakati. Na nafikiri Dave kidogo yuko hivyo, ni mtu mtulivu, huwa hatatizwi na mambo, na nafikiri ni rahisi kwake kuwa na furaha. Mimi huwa na mawazo mengi na huwa nahisi napaswa kuwajibikia dunia nzima, na hilo ndilo kosa langu. Na unajua, daima nimekuwa na hisia ya kuwajibika isiyo sahihi ambayo nimerekebisha sana kwa miaka 10 au 15 iliyopita, lakini ukweli ni kwamba imenibidi nitie bidii zaidi katika kukuza mtazamo mzuri kuliko Dave. Lakini huwezi kujionea huruma kwa ajili ya hiyo. Usiseme hivyo ndivyo nilivyo, hivyo ndivyo nilivyo. Usitumie hiyo kama kijisababu. Sema haijalishi nina tatizo la aina gani, kupitia usaidizi wa Mungu naweza kufika mahali ambapo naweza kudumisha mtazamo mzuri kila wakati. Kudumisha mtazamo mzuri ni rahisi zaidi kuliko kupata tena mtazamo mzuri baada ya kuupoteza. Unaona, utatumia nguvu nyingi zaidi kunyanyuka, kisha uanguke, kisha ujaribu kunyanyuka tena, kisha unafikwa na hali nyingine usiyopenda na unaanguka tena na unyanyuke. Kisha inakubidi uite watu wa kuombea, unaita lori nzima la Wakristo waje wakusaidie kunyanyuka tena na unanyanyuka tena. Kisha unafikwa na hali nyingine usiyopenda. Niliishi kwa njia hiyo kwa miaka mingi na hatimaye nilisema, unajua nini, hali hii inanichosha. Juu chini, juu chini, juu chini. Na niligundua kwamba ni rahisi zaidi kwangu kukataa kufadhaika kuliko kufadhaika kisha nijaribu kutulia tena. Amen. Mpinge shetani punde anapoanza kukukabili. Mtazamo wako ndio nabii wa siku zako za usoni. Ni rafiki yako wa karibu zaidi au adui wako hatari zaidi. Hicho ndicho kitu kinachowavutia watu kwetu au kinachowafanya watutoroke. Na ndiyo nguvu ya kimsingi itakayoamua kama tutafanikiwa au tutashindwa. Na kusema ukweli, haya yote yanategemea sana swala la kama tunampendeza Mungu au la.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.